Ndugu zangu wa Tanzania, naitwa Edgar Edison Mwakabela kwa jina maarufu Ndugu Sativa. Lakini pia ninaombi kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, naomba sana, ulinichangia matibabu, nashukuru, lakini tunaomba usipuuzie. Tunalolalamika haya ni kweli hapo, hatupigi kelele from nowhere, tunaomba msaada wako sana. Pia CCM msijimilikishe sana kuona kwamba tunapiga kelele tu from nowhere. Msipende kudanganya watu au msidanganyike kihivo. Wanaotekwa sio tu watu wa Chadema au watu wa wapi, na nyinyi mtakuja kutekwa. Tuungane kwenye hili, lakini pia Mheshimiwa Rais tunakuomba sana, hebu uliangalie kwa karibu hili jambo. It's real, watu wanatekwa mama. Ya, mimi nilitekwa na Mafwele kweli kabisa, nilitekwa na uhakika Mafwele namjua, ndo aliyeniteka. So can you please tusaidie, huyu Masauni aondoke, Wambura aondoke, tusaidie kwa hili kwa sasa, nchi yetu irudi kwenye amani ambayo tushaizoea. You can't imagine, mimi saizi siwezi kutoka hata nje kufanya mazoezi ya kukimbia, kwa sababu nikiwa nakimbia nikiona mtu anakimbia nahisi ananikimbiza. Sasa hatuwezi kuwa na nchi kama hiyo. So Mama Samia, nakuomba kwa hilo, lakini pia watu wa CCM unganeni na sisi, sio sisi peke yetu, hata nyinyi atawakuta. Lakini pia ndugu zangu wa Tanzania, kwa sasa tuna changamoto ambao hatuna budi kuikabili. Kuna ndugu zetu wa Tanzania hawapo, wametekwa na wengi wanafahamika kuwa wametekwa na jeshi la polisi. Tuendelee kuwaombea huko waliko, kama wapo hai, Mungu aendelee kuwapa nafuu, watoke warudi salama. Soka na wenzie wakina Deus Kipanya, wakina Kombo ambao mpaka saizi wanajulikana wapo huko kwa chini ya mikono ya jeshi la polisi. Tusiache kupaza sauti kila siku, maana uhai wao pia tunauhitaji kwenye kujenga taifa hili. Wao wanajimilikisha nchi, lakini sisi wananchi hatujaruhusu wajimilikishe nchi. Kwa hiyo tuendelee kupambana kupaza sauti, ndugu zetu warudi wakiwa hai. Kama na mimi itatokea shida tena mbele yangu kwa haya ninayoongea, naomba Mafwele na jeshi la polisi la Tanzania lihusike. Mawakili naomba pia mfungue kesi ya madai dhidi ya watu, kwa sababu watakuwa wamehusika na uhakika 100% wamehusika.